Bwana Cholo, mambo vipi bwana?
Bwana poa poa sana.
Bwana, tarehe 16 mwezi wa 9 kutakuwa na mchezo wa kukata na shoka, mchezo wa watani wa jadi.
Naam. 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 Naam.
Mbwembwe zote ndio zitaanzia hapo tarehe 16, ni Simba dhidi ya Yanga.
Naam.
Bwana, kwa namna ambavyo unatizama nani hapa anakwenda kulia ya ngao ya hisani, ngao ya jamii kati ya Simba ama Yanga?
Simba anaenda kushinda mchezo. Kwa sababu Simba, unajua timu ikiwa imemaliza vizuri msimu ni rahisi sana kuanza vizuri. Unajua Simba Sports Club ni timu ambayo imetengeneza timu yake msimu uliopita, imeshindana na timu ngumu. Kwa tayari mentality wanaamini kabisa kwamba kumbe tunao uwezo. Sasa kwa wale ambao walikuwa mwaka jana na hao ambao wameongezeka, ni rahisi kwenda kuongeza kitu. Kwa hiyo naiona kabisa Simba yangu ambayo inaenda kufanya wonders Benjamin Mkapa siku ya ngao ya jamii.
Hebu nipange kikosi ambacho natamani Davis Fadlu akianzisha siku ya tarehe 16 mbele ya Young Africans ambao wameshawafunga nyinyi mara 5 mfululizo.
Unajua kwa sababu hii ni dabi, kuna muda unahitaji uwezo na unahitaji uzoefu pia. Kwanza nitapenda wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza wale ambao wana uzoefu ambao wameshacheza hii mechi. Namba 1 pale Pimpini Kamara kama kawaida, fullback namba 2 kule acheze Show Me the Way Shomari Kapombe, Baba Esther mwenyewe. Katikati pale atazima mwanangu pale Chamuka Labwa na Abdulrazak Hamza, au lazima wawepo. Afu mbavu ya kushoto lazima mtu wetu Nabi Kamara. Mtaalamu wa boli yani, kwa tunamuita Kilaka, lazima namba zote. Nabi Kamara ni fullback namba 3. Ushanielewa eh? Afu middle 6 pale kama kawaida pale mwanangu pale. Achafukua roho kabisa Yusufu Kagoma. Mtoto hajui kucheka na mtu.
Mzee kukata.
Anakata tu. Anazima middle 6 pale. Afu winga moja anakula ile Mpanzu Kibisawala kama kawaida. Afu nambari 8 sasa anazima mtu wetu Alassane Kante. Tema mate chini. Alassane Kante anakula namba 8. Afu namba 9 anazima Jonathan Sowah. Namba 10 nampa Janshalea wa 11 anamaliza Kibudiki Dennis Prosper. Iko ndio kosa ambacho mimi nakitamani kianze kwenye ngao ya jamii.
Lakini kuna walakini kwa Jonathan Sowah. Inaelezwa kwamba alipata kadi nyekundu kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la CRDB na huenda pengine mkamkosa kwenye mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Young Africans.
Sawa, ni kweli tunamkosa. Mimi nimetamani kikosi ambacho kingeanza kwenye hiyo dabi. Ni kikosi changu cha kwanza cha Simba Sports Club.
Mbadala wako hapa ni nani sasa?
Ila mbadala wangu sasa, kwa sababu yeye atakuwa yuko na kadi nyekundu siku hiyo na anacheza Dese Mukwala kama kawaida, mzee wa kila cross kamba.
Selemani Mwalimu vipi?
Asema ni mwalimu mdogo wangu, itabidi aangalie kaka zake, kwa sababu sina kaka zake pale amewakuta. Yule ni mdogo wetu ambaye tunatakiwa ajifunze kutoka kwa kaka zake. Kwa hiyo yupo pale Dese Mukwala na yuko Jonathan Sowah, kwa atatazama, alafu akipewa nafasi afanye maajabu. Ila pia kwenye mpira hakuna kutili, hakuna kusubiri. Kama ana nafasi, ana uwezo wa kusema bwana mimi nashindana nao, naingia katikati yao. Akiingia katikati yao si jambo la kushukuru sana, kwa sababu tumeona wameshawahi kufanya hivyo watu kadhaa na wakafanikiwa.
Kwenye kikosi cha watani zako Young Africans, wachezaji gani ambao unatamani wachezaji wako wawadhibiti kwa uangalifu na kwa umakini mkubwa ili kuepusha madhara ya kufungwa mara 6 na watani zako hawa Young Africans?
Unajua Young Africa hawajui tu wenyewe, lakini ile timu kwangu mimi naona ambaye anatusumbuaga sana ni mtoto mmoja anaitwa Maxi Mpia Nzengeli. Yule mtoto si anatusumbua sana kwa sababu akiwa free role, akiwa anacheza free ile anasumbua vibaya mno. Anajua sana namna ya kucheza akiwa free. Watu hawaoni hilo, wanaangaliaga watu ambao wanakaa sana na mali, wanaangalia watu ambao wanafunga sana labda wanapiga sana mashuti nini zimekula nguzo. Lakini Maxi Nzengeli ndio mchezaji ambaye anatusumbua kwa sababu ni mchezaji ambaye kumkaba kazi sana. Kwa sababu ukitaka kucheza naye tu tutoe kwamba mkabane mwili kwa mwili, atakuacha kwa sababu atakuwa anashambulia sana nafasi. Ukisema muache uzuie ushambulie nafasi, atakuwa anataka kucheza mpira, baki nao kwenye mpira. Kwa hiyo Mungu amemjalia hiyo kitu, ni mtoto ambaye ana spidi, maana ana nidhamu ya ule mchezo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye nataka tumchunge sana. Ukimkamata yule vizuri, hao wengine mbona ize? Hao wengine ize, kwa sababu ile timu sisi wa kutusumbua hivyo hamna. Yaani hamna lazima kusumbua hivyo, labda wacheze nje ya uwanja.
Akina Boyeli vipi, unaonaje akina Boyeli?
Andy Boyeli mchezaji wa kawaida mno. Andy Boyeli mchezaji wa kawaida sana.
Musa Balakonte,
Musa Balakonte alikutana na Yusuf Kagoma pale. Anamjua vizuri Yusuf Kagoma, anajua walikaa nyuma wale dakika 90 wale walikula mbili. Utanielewa? Hapo pasi ya mwisho alipiga Yusuf Kagoma hiyo. Imevuka, imevunja ukuta mistari mitatu pale. Kibu Denis anatia utosi kwenye kamba tunaona kwenye kibendera.
kuna akina Clement Mzize na Pacome Zouzoua.
Clement Mzize ni mdogo wangu ambaye yupo kwenye ubora wake, najua yupo kwenye ubora wake, lakini inapofika hatua kwamba tukisema sasa hii mechi sisi tunaitaka kama Simba Sports Club, yule anatiwa mfukoni umuoni. Umeshanielewa? Mimi huwa napenda sana wachezaji wa Kitanzania ambao wanapambana, napenda mno. Lakini inapofika hatua tunasema sasa tunaamua kucheza mechi sisi kama Simba, tuna roho mbaya sana.
Sasa unawaambia nini watani zako Young Africans kuelekea mchezo wa tarehe 16, mchezo wa ngao ya jamii ambao utakutanisha miamba hapa nchini Simba na Yanga. Unawaambia nini sasa?
Mimi cha kuambia ni kwamba waache mambo ya nje ya uwanja, sicheze cheze mpira.
Nje ya uwanja kuna nini?
Waache tu yale mambo, mara amepita geti sio, mara amemwaga mwaga unga, mara sijui ameenda kushtaki shtaki, sijui wapi hawamtaki nani, kiongozi gani hawamtaki, sijui nini. Waache mambo ya uwanja, mambo ya nje ya uwanja. Maana nilishaona walianza pale, oh, kuna vikao vinakalika, Yanga apoteze. Ni vitu ambavyo vinataka kutuharibia mchezo, yani mpira wa miguu, kwa sababu safari hii wakifanya vitu vya nje ya uwanja, sisi kama Simba hatuwezi kuridhika na hatuwezi kukubali. Tutafanya mawili hapo. Kama sio timu ipotee, basi mpira wote utakufa. Kwa hiyo waache mambo ya nje ya uwanja, tucheze mpira. Wewe una timu umesajili, una watu wanajua mpira, tukutane dakika 90 pale uwanjani Benjamin Mkapa, kila mtu apate matokeo yake.
Mkutane Benjamin Mkapa.
Kila mtu apate matokeo yake.
Kwa hiyo safari hii hakuna haja ya kuelekea na mbuzi na wazee wafupi na wazee warefu.
Unajua sisi ni tunapendaga mind game tu. Ile ilikuwa mind game tu. Unaona tulivyowachanganya. So unaona ile dabi ilivyokuwa. Ile ndo asili sasa ya mchawi. Yaani hata wachawi unasikia mtu mchawi ndo wako vile. Yaani ukisikia bwana mchawi mpe mwanao akulelee. Sisi watu tunaona kwa nini wanapenda kufanya mambo ya nje ya uwanja? Tumewatingisha tu kidogo, unaambiwa. Wakaanza kupiga kelele, oh, tumeona mabasi mawili, wameona hivi mambo mpaka kebi mechi imeenda kuamuliwa sehemu ambayo haistahili kuamuliwa. Umeelewa? Yale ni mambo ya nje ya uwanja. Huu msimu ni msimu mwingine, 2025 2026 utakuwa msimu mwingine ambao ni msimu hatutacheka na kima, ni msimu ambao tuko radhi mpira ufe. Yaani mpira tuko radhi ufe, tupotee, kila mtu atashabikia timu Ulaya, timu yake. Umeona wakileta mambo ya nje ya uwanja. Kwa hiyo waache mambo ya nje ya uwanja, tukutane tu uwanjani, ipigwe ndiki, atakayeshinda ashinde mchezo.
Atakayeshinda.
Ashinde mchezo.
Kwa hiyo mna uhakika kwamba tarehe 16 mnaenda kuchukua ushindi mbele ya Young Africans.
Ni kitu cha kawaida sana akiamua kucheza mpira. Yaani akiamua kucheza mpira kwamba bwana mimi nataka kucheza tu mpira, waache mambo ya nje ya uwanja, atoki. Si tulienda Tanga pale. Si mbona alikuja tu kawaida tukacheza boli? Akapotea. Yaani ukicheza kawaida tu unapotea. Lakini ukitaka kuchotea mambo ya nje ya uwanja, sisi waga ujue tuna kinyongo kama mtoto wa kambo. Yaani kama tuna kinyongo unaona gani? Basi sasa nataka yeye aonekane, chukua. Tunampa mtoto mwenye sasa mama wa kambo, mwanao bwana anataka yeye peke yake, ale peke yake chakula. Mimi najifanya nimeshiba, namwachia yeye na nao anaondoka. Analizika, anatamba nje, kwa hiyo nimekula peke yangu, fulani ajala. Lakini mwisho wa siku anaonekana mwema ni yule anayemwachia mwenzie chakula. Kwa hiyo sisi ndio watu tunafanyaga hivyo kwamba bwana unataka uonekane, kumbe unapenda kuonekana, nioneni, basi mimi nakuachia. Namwachia na enjoy. Akienjoy yeye, mwisho wa siku tuna msimu mpya unaanza, tutakutana kimataifa, makundi chali, mwanaume finali, mambo yanaenda.
Tumalize na hili, endapo Simba ikapoteza mara 6 mfululizo, hali itakuwaje kwenye uongozi wa klabu ya Simba na nyinyi mashabiki mtakuwa kwenye hali gani?
No. Unajua watu wanashindwa kuelewa tu kitu kimoja. Sisi mashabiki tumeshakomaa na kila aina ya matokeo kwenye mpira. Umeshanielewa? Wachache sana hawa sawa ambao wameanza kushabikia shabikia hapa, kaja Miquissone hapa nani, hao ndio wanatugea tabu hawa. Umeshanielewa? Sisi kama Simba, Simba ikipoteza mchezo na Young Africa, namna itakavyopoteza tunajua hii mechi tumepoteza kwa mpira ama tumepoteza nje na mpira ulivyo. Umeshanielewa? Kwa mfano mechi ya dabi ya kwanza ya Ramadhani Kayoko tulipoteza, refa ametunyonga. Mechi ya pili namna ilivyoamuliwa ndo Simba ilitutoa mchezoni. Tulicheza kukamilisha ratiba, lakini watu hawataki kuliangalia, wanataka kulazimisha tu kila kitu kae sawa. Bro, mtu akikutoa mchezoni, ukitoka basi unafungwa. Lakini nikifungwa kwa football nasema okay, hii nimefungwa kwenye mpira. Simba anapoteza goli 5, nakwambia kabisa Simba amefunga goli 5 kwa na sababu ya nje ya uwanja. Tukafunga goli 5. Na wote itawatafuna ile lana, taratibu taratibu walioshiriki ile lana itawatafuna ile. Ile lana itawatafuna, utasikia huyu kama timu kaenda sijui wapi, kule anakoenda huko naye akonyewe ataachwa. Yaani kama mtu ni mke na mume tu. Wewe unamwona mume hafai, unamwacha, kisa una mchepuko, ukiachana naye ukaenda kwa mchepuko na mchepuko naye hakutaki. Ndio yale yale. Umeshanielewa? Lakini ukisema ukiona sasa hii mechi Simba kafungwa. Unajua hii mechi Simba kafungwa. Ngao ya jamii 1-0 Max Nzengeli anafunga. Simba ile mechi kafungwa. Tulifanya kila aina ambayo tunaliweza, lakini tukapoteza mchezo. Lakini mechi iliyofuata ya ligi Kayoko anatunyonga live, tunaona kabisa tumepoteza mchezo kwa sababu hiyo. Mechi ya pili namna ilivyotritiwa ile mechi, watu walivyoamua mechi iwe ili mradi fulani akanufaike. Simba tukatoka mchezoni. Tumetoka mchezoni, tumepoteza mchezo. Lakini sasa mashabiki wakipoteza mchezo hataki kuangalia vitu vingine, wanang'ang'ania tu kwamba kiongozi hafai, kiongozi hawezi kufanya kitu chochote kama akitolewa kwenye mchezo. Tumecheza mchezo kama wewe Simba unavyojua wewe, mtoka kucheza na Berkane finali ndio wala mcheza na Yanga. Au mechi ya kwanza ambayo Yanga na Simba imechezwa ndio ilikuwa vile na mechi ya pili. Umeshanielewa? Ni kwamba uliona kabisa yani wachezaji hata hali kwenye uso tunajua wachezaji leo hawakuridhika na mchezo. Kwa hiyo tukifungwa mara sita mechi ikiamua tunajua hii mechi imeamua. Leo tumefungwa kwa sababu mechi imeamua. Lakini unaweza kuta sisi tumefungwa 1-0, mtu kakatwa kwenye box refa anapeta, mtu kashika refa hataki.
Goal offside refa kaweka, tumefungwa. Tutasema kwamba hii tumefungwa kwa sababu 1 2 3 4. Unashanielewa? Ndio si ili Simba mfunge lazima ufanye hivyo. Hata Berkane unaona alivyochukua kombe mbele ya Simba. Namna figisu zilivyofanyika tuliona kwamba Simba amefanya figisu ili Berkane achukue kombe. Na tulipaza sauti. Afrika ilijua na ilizungumza kwamba hii Simba amefanya figisu ili Berkane achukue kombe. Lakini wangetaka tucheze to to to. Benjamin Mkapa tukutane. Tucheze dakika 90, refa ache makando kando. Berkane alikuwa hatoki. Lakini tungefungwa nasema mechi sisi tumefungwa.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.